Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
NATUMAI kwamba uko fresh sana. By the way, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, lakini leo kilichonileta kwa Gatuso Wanyanga ni jambo moja sana. Jana kwenye TikTok yake nimekutana na mambo mazito sana ambayo alikuwa akimsema huyu binti mdogo mdogo Mary kwa lile tukio ambalo alilifanya. Sasa yeye leo pia nadhani atakuwa na ya kwake ya kuongea pia, kwa nini aliamua kufanya vile na nini ambacho kilimsukuma aweze kumsema yule mtoto mdogo mdogo. Anakwenda kutuambia hapa. Mtoto mwenyewe ni Mary Queen ambaye sasa hivi amechafua hali ya hewa kutokana na vile vitu ambavyo amevifanya. Kuna picha ambayo imetrendi ikionyesha ziwa lile titi na vitu kaa hizo. Naitwaga mtu na nusu, niko na Erasto kwenye kamera. Mambo vipi mzee?
Mimi niko poa.
Kama kawa.
Kama kawa, namshukuru Mungu.
Picha zinasemaje?
Namshukuru Mungu zinaenda.
Hapa tupo na Gatuso au tupo na mtu mwingine?
Upo na Gatuso.
Okay, misha zinasema vipi mtaani, nini na harakati?
Ya, mishe kidogo tunapambania haki na at least kidogo zinaenda vizuri. Ndio.
Nikaona kwenye TikTok yako bwana umemchafua sana yule mtoto. Sema sijui ulikuwa unamuonya, sijui ulikuwa unamshauri, sijui ilikuwa vipi. Ila ilikuwa vipi kwanza? Tunataka tujue picha ulikutana nayo wapi na mpaka umeamua kuja sijui niseme kumpokea, sijui kumuonya ile.
Ya, mimi katika pita pita kwenye hizi group hizi za WhatsApp
Magrupu ya wakubwa.
ile ya wakubwa ndio.
Okay.
Nilikuja kukutana ile picha kwenye group ambayo haistahili picha ya mtoto iwepo. Maana group kama zile ndo group ambazo zina uanzilishi wa video chafu hapa nyumbani kwetu kupatikana sana kiurahisi.
Okay.
Kwa nilivyokuta picha kama ile, kwa mtoto kama ule nilijisikia vibaya sana, ndio maana nilichukua ile picha nikaenda kucheza ile video. Sisi tunazoea sana kuweka makelele mtandaoni ya kutusi watu, lakini watu wakitufuata vizuri kwenye matusi yetu kuna ushauri wa kufunza jamii yetu, lakini jamii ndo haituelewi, maana isha binduku Allah.
Yeah.
Maana isha bindu, yani jamii yetu sasa hivi inapenda iende kwa mwendo wa kubinuka, sio mwendo nyororo, hapana. Nataka kuende kwa mwendo wa kubinuka binuka. Sasa hivi sio poa.
Sasa yule dada wewe umemwona amefanya kile kitu. Na by the way kuna watu tunaona kabisa wanamwaga radhi hadi nguo tunaona hakuna kabisa, tunakuwa ni hadi sehemu za siri tunaona tofauti na titi. Yule kwake wewe uliona kwani alikuwa amekosea sana kiasi kile?
Ya kimila na sheria na tamaduni za Kibembe, mwanamke ambaye hajazaa au mwanamke ambaye kingali ni asubuhi saa 6 mchana jioni, haruhusiwi hizi titi zake kuonekana ovyo kama ilivyoonekana titi ya Mary pale. Ile ni titi ya mwanamke ambaye bado ni mficha uchi wake kifupi.
Okay.
Utiti wake kama ule haupaswi uonekane ovyo ovyo kama ulivyoonekana pale, kwa sababu ni mtoto mdogo, cha kwanza. Cha pili, tukiangalia vizuri ule mdada na hata wanaume bado hajawajua. Unaona? Sasa unakuja kuweka bule bubitoto, naweza nikasema bado ni bubitoto hivi, anakuja kuwekea jamii ya watu ambao wameshakuwa na mafamilia, wameshakuwa na watoto kama yeye, waone kitu kama kile. Hakiwezi kikapendeza jamii yetu. Kwa hiyo niliumia sana kuona bitoto bubitoto bwa mtoto wa miaka 16 hivi 15 hivi kuja kuonekana mpaka hadharani, wababu wanayaona. Sasa vile sio sawa.
Alisema kwamba yeye tayari ni mtu mzima, ana miaka 18 sasa hivi.
Ule Mary mimi niliwahi kuishi naye kwenye kijiji hiki kimoja, kabla ajenda D1 alikuwa anaishi B ya kwanza.
Kimoja.
Yaani ukihesabia nyumba tatu kutoka kwetu unafika kwao Mary. Mary ni kamoja katoto kadogo kani kana makamasi makamasi hivi siku hizi hapa hivi. Hapa 2019 20 hapa. Kalikuwa katoto kadogo, ukipiga hesabu akajeneza hata 17. Saja aseme eti sema wanawake wa siku hizi wakiweza kuruka mfereji tu tayari ana miaka 18.
Okay.
Ndio.
Sawa, tumeona umetoa maneno mazito sana kule.
Yale pia yalikuwa yanahusiana na nini? Kwa nini usingemuita ukataka uongee naye nyumbani ukaongea naye ile na mambo yakaisha badala ya kupeleka kule YouTube, TikTok?
Mimi huwa sipendi kuongea na watoto wakosefu wa nidhamu, maana mmojawapo wa watoto wakosefu wa nidhamu hapa nyumbani kwetu, Mary nahisi ni wa kwanza sasa hivi, miezi ambayo anachafua mtandao ni wa kwanza.
Yeye mtoto kaja juzi na sasa hivi ni mkosa adabu.
Ni mkosa adabu tena wa kupindukia, tena wa kiasi cha juu sana. Haangalii huu ni nani, haangalii huu ni dada, huu ni kaka, ni nani, yeye ni kutusi tu. Sasa mimi siwezi nikaongea na mkosa adabu. Unaweza ukaenda kuongea na mkosa adabu, mwisho wa siku alikuwa anakuwekea simu pale anakurekodi. Anakuposti sasa. Mnasikia fulani alikuwa anakuja kuniambia hivi. Sitaki vya hivi mumkataze. Sitaki vya hivyo na mie pia.
Kwa hiyo uliogopa kuaibishwa.
Kwa hiyo niliogopa kuongea na vitoto ambavyo havijajua kupanguza makamasi kisije kikaniaibisha pale. Niliogopa kabisa.
Sio kwamba ulitamani kale katiti kake kaitoto.
Titi na mvuto wa asili ya kuwa kwamba ni msichana ambaye hajajua kitu. Kwa hiyo ile titi na mvuto kwa ukiitia mdomoni wale wauni wauni wale pale hawamalizi siku bila kuna. Yaani ile titi ina mvuto. Na ile titi inapelekea aibu kwa familia yake, maana yule ni mtoto bado mchanga sana, hawezi akafanya mambo kama yale. Kwa sasa hivi tunajikuta watoto wadogo hawa, ndio maana tunasema hizi 2006 kupandisha hadi hapa kwa 2010. Sasa hivi tuko 2025. Wakifika 2025 wanajidai kuwa ni wakubwa. Wanakuja kujikuta misipa ya utoto bado ipo kichwani. Wale watamaliza vitu vya dunia na bado hawajafa.
Au wao ndo wale wanasema watafika mbinguni wamechoka sana.
Ndo wale. Yaani ukisikia watu ambao watafika mbinguni wamechoka sana ni 2000, maana 2000 inabadilisha mila na tamaduni nyingi za Kibembe. Sasa hivi tuisha kuwa mafashionable, sijui mafashion model, wana mitindo. Ile swimming pool yenye iko naenda ende eko. Maji ilikuwa muli ilikuwa ya blue ilivyokuja. Sasa hivi maji yameshaanza geuka kuwa ya kijani.
Ya kijani? Kwamba nini? Kwa maana gani sasa?
Uchafu umeshakuwa mwingi kwenye ile maji.
So nasema ile ni ya bomba kabisa ile unamwaga maji machafu unarudisha Kule swimming pool.
wapi? Sijaona hiyo bomba.
Ile sima ya nani ni kadude ka fulani hivi kamekaa automatic.
Kale ka pompo punch, kale ka kiberso cha watoto kuogea. Sio kwamba eti kale unamwaga maji unatia maji, hapana. Kale ni kabeseni ka kwa hiyo kupitia hivi masaa 2 asubuhi unachukua kwa kafomu unachota maji unaweka kwenye jua.
Ndio kitu wanafanya, si ndio?
Yaani kale ni kakitu kakuchemshia watoto maji kupitia jua. Ikifika jioni unaanza kutumbukiza mtoto mmoja mmoja anaoga. Anaoga. Na hiyo jioni ikifika wameshaoga, unatoa ile pumzi yote unakakunja unakaweka kwenye begi kanakaa ndani, asubuhi tena unakatoa.
Tena unakatoa.
Ndio kale kabisa.
Okay. Sasa sawa, kwa ulivyoona ile picha wewe, ile picha unaona kama ni amekusudia mwenyewe kupost ama vijana wameamua kufanya kwao ku screenshot na kuweka huko mitandaoni?
Vijana hawawezi wakafanya kitu ambacho ule mwanamke hajakusudia. Kile ni kwa akili za ule mtoto nilivyomuona na nilivyochunguza ile picha, halafu kwa muonekano ile picha, ile dila anaijua, maana kaka yake ndo kavujisha ile picha.
Kaka yake? Kaka yake yupi?
Ezra.
Ezra kashia ile picha au imekuwaje?
Mimi nilianza kuona ile picha kwanza kupitia mtu ambaye niambia eti niliitoa msimu ya dogo Ezra. Sasa si kaka yake huyu.
Ni kwamba sasa anamtamani dada yake.
Tusue tabi tusote
sababu ali screenshot hiyo picha.
Aya, yawezekana. Lakini mimi sijui. Yawezekana anatamani dada yake, lakini mimi sijui kwa ku screenshot nimeteleza kidogo samahani, lakini kwa ku screenshot ile picha ilionyesha uasilia wa kutamani dada yake, maana mtu kama hauwezi ukakaa na picha ya dada yako kama ile kwenye simu yako.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Alafu ni kitu yani hakiwezekani zaidi sana.
Vipi, na tutegemee kukuona umeenda kuoga kule kwenye swimming pool au unahofia mkiwa wengi mle mmoja akijamba basi hali ya hewa itaharibika kwa kila mmoja?
Yaani sio kwamba eti mimi kujihofia kwenda kuoga pale. Pale ni pachafu, siwezi nikaoga sehemu chafu kama ile. Mimi ni mtu ambaye nikijisikia nioge kwenye swimming pool nitulie vizuri.
Na uwezo wa kutoka hapa naenda Burundi nitaoga, naenda Kigoma nitaoga, naenda Mwanza, yani sehemu ambayo nitajisikia niende nikaoge, nitaenda nitaoga.
Naenda da.
So pale.
Kuna mwingine nikaona ameandika komenti yake pale walipokuwa wanaoga, ndio ni kidude fulani, sio kikubwa sana, lakini sasa pale mmoja akiamua kwamba sasa anatoa hewa chafu pale, itakuwaje? Watu watakimbia pale.
Yaani hususan hao wenye magonjwa magonjwa ya kuambukiza ndio watu ambao wataathiri ile beseni ya Diki. Hiyo kitu imefurahisha sana.
Sasa yeye msimulia
Maana unaona hawa wa magonjwa ya kuambukiza ambukiza hawa ni haramu hata kwenye ile yale maji akitoa ile vumbi mle watu wataangamia sana.
kwenye maji, alafu watu hakuna dawa, hamna dawa.
Hakuna dawa, ni kuogaoga, ni kuruka. Hatujui kama kuna mtu anaweza akatoa uchafu wake mle ukaasiri watu. Na ukisema eti utoke uchafu wa asili, huyu Mary huyu ndo atakuwa wa kwanza.
Ndio atakutana na hicho kitu,
Yaani atakayekutana na kifanga fanga pale ni Mary.
kwa sababu yeye anapenda kuoga sana kule.
Yaani ile ndo sehemu yake, yani anaona Diki alivyoleta ile beseni pale, yeye aliona ameletewa mtoni kweli pale.
Anasema anataka kuongeza kitu kingine kikubwa,
Kitu gani tukione kwanza ndio tutasema.
kingine cha 600,000. Kale si amenunua 300,000, anaongeza cha 600,000 kingine kidude cha kuogea.
Yeah. Na hizo pesa za kuharibu, kwani pale kuna sehemu kutia sehemu nini ya kuogea? Hakuna pale.
Siku moja nitakuona pale.
Mimi? Bro. Maradhi ni mengi sana hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunajikinga sana na sehemu kama zile.
Okay.
Sehemu zenye mkusanyiko kama ule kwetu sisi hazitufai.
Tumshauri kidogo huyu dada, tukiwa tunamaliza maliza, tumshauri kitu chochote, kwa sababu ile bado ni mtoto anajitafuta na ndo anakuja kuja, ndo ameingia kwenye game saa hizi, na ana hata mwaka, ana miezi kama mingapi tu amechafua hali ya hewa. Nini ambacho unamshauri?
Yeah, mimi naweza nikamshauria kitu kimoja. Kuna mtu ana bahati ya kuvuma kwa kipengele cha huyu dada anafanya kazi fulani, lakini ule hayajulikana kama anavuma kwa kupitia kazi gani.
Yeah.
Je, ni msanii? Je, ni queen video? Je, ni mwanamitindo? Wale wa style modo, wale wa modo style.
Model style.
Je, ni mpigaji kelele wa kimitandao ya jamii au ni mtia mbwembwe wa mitandao ya jamii? Hayajulikana.
Hajafahamika.
Kifupi hata, yani kifupi hata simu hana. Hii simu ya maongezi tu hana.
Tumshauri.
Kwa hiyo naweza nikamshauria kitu kimoja, asilembukie usta, asije akauponza. Maana usta ambao anautafuta kuupata ni njia ndefu, kisha kuwa ndani ya usta unaanza kujutia kipindi unatafuta usta ulivyopitia. Si tumeona leo nyonyo, na siku tutaona tu. Sitosema, lakini kuna siku tutaiona tu.
Tutaiona ya mwana.
Kama imeanza na nyonyo, kuna siku tutaona yengine tofauti na nyonyo, kuna yengine ambayo tutaiona. Kwa hiyo ukilembukia kitu, na hawa vijana wetu wa huko Marekani huko, ndio vitu ambavyo anavipenda vile. Kuona huyu ana jasho sana, ana jasho, ana jasho, ni maji tu usoni, pwa pi. Ukishapanda vitu hizi
Mbili.
hata semaka na ndio utakuwa mwisho wa umaarufu wake. Aulize Mchina, hakuna mtu ambaye nilikuwa namfuatilia hapo nyuma, na sisi tunatafuta majina kama Mchina the Boss Lady. Sasa hivi ni muuzaji mkubwa wa mafuta.
Kwani nini ambacho kilisababisha yeye awe katika hali ile ya kuuza mafuta?
Yaani nataka nioneshe kwa style ambayo aka katakataka kana kuja nayo, aka kameri ndo alivyokuja Mchina. Sa Mchina amekuja kwa wale wapigaji wa picha wale wa siwezi nikasema wana location.
Alikuwa mwanamitindo.
Mwanamitindo Mchina. Alivyokuja alilimbuka sana na kutafuta umaarufu wake. Lakini kilichomkuta sasa hivi atamani hata kwenda kwenye pati yoyote, hata kwenye sehemu yenye msongamano atamani.
Kwani na yeye alisha kufanyiwa hizo tabia za BYAMBESE?
Amna.
Hajawahi kufanya, lakini alichofanyiwa ni bora ufanye BYAMBESE. Maana yeye ilibaki kuwa historia kwenye kichwa yake na ilimuathiri saikolojia yake, maana alipita anachukia vitu vya starehe sana kwa kitu ambacho alichokifanyia.
Alibakwa.
Alibakwa, yani walichukua pombe vijana vijana wakawekemo mkojo ule, alivyokunywa akalewa sana bila kujitambua kama yeye ni Mchina.
Sure.
Siku hiyo Mchina alikuwa kichezeo cha kila kijana ambaye alipita sehemu ambaye analewa. Kwa hiyo ni makusudio ya kuona huyu mwanamke mbona anajidai sana na ana hivi sana.
Sasa vijana kwa nini walifanya hivyo?
Kwa hiyo inabidi awe na ile limit ya kuangalia, bwana, sisi tuna hamu na hao. Kama ule ni kitamanio cha vijana wetu sasa hivi.
Vijana wanatamani sana.
Cha kwanza ananyashi, pili tulivyoona nyonyo tu tukasema huyu tayari ameshaanza ona siku zake.
Basi. Tayari anaenda huyo.
Huyu anaenda.
Chakula kizuri sana.
Yaani bwana,
Lakini mwacheni, bado ni mwanafunzi yule. Anasoma yule.
wapi?
Anasoma.
Wapi asomi?
Anasoma college.
College wapi asomi? Hii asomi, ule ni somi asomi.
Asomi?
Akae nyumbani pale auze miogo na karanga, ndio biashara vya kwao vile.
Okay. Bana, mambo ni mengi sana lakini nitamani kusikia Chakori pia umeigusia na Kihindi kile kilitoka wapi?
Ya, mi kwanza nimezaliwa India.
Umezaliwa India. Okay.
2003 ile tatu na mbili nimezaliwa pale Bengaluru. Niliingia nani Mumbai.
Ah, ukaenda Mumbai.
Nikaingia Mumbai pale nikaishi miaka 3, na pale Mumbai ndo nilikuja najua lugha ya Kihindi zaidi sana. Kwa hiyo niliongea Kihindi ambacho kina uhakika kwa kila Muhindi ambaye atakisikia na aseme yes, huyu ni Muhindi.
Kisha mtu akaja akasema Mwashikale.
Ya, kwa hiyo Kiingereza alisema Mwashikala afu akadai kuwa mimi sijamsikia, kumbe nimemsikia. Nikamuuliza unasema Mwashikale?
Mwashikale.
Sasa nikashindwa kumuelewa ule Mwingereza anatokea wapi. Kwa hiyo mimi ndo Muhindi halali, so Mwingereza kama ule anasema Mwashikale. Yaani alipiga pale it is yunye zemingyo
Macho, bocho.
it is bokyo yeah bokyo mingyo Nikasema huyu jamaa huyu anatudanganya Kiingereza huyu. Nikamwambia Mkiingereza mnakuwaga hemo zemingyo. Nikasema la twabakibwa. Ile fulunge fulunge sio tena Kiingereza. Usikia tena mara ya mwisho napiga Mwashikale ni hesabu.
Basi.
Huyu jamaa sio Mwingereza.
Lakini atamuoa mtoto wako.
Atamuoa. Atamuoa.
Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, stories nyingi sana za kuongea, lakini ngoja tuishie hapa kwa leo. Hii hapa ni Moz Public TV, naitwaga Mtu na Nusu. Niko na Mr. Erasto nyuma ya kamera yangu ambaye ametisha ile kinoma noma. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.